La kwanza ambalo linajitokeza katika usomaji wa Qur'ani, sehemu nyingi ambazo najaribu kutembea na kupita misikitini, vyuoni, aya hii niliyosoma lasta alaihim bimusaitir, kuna watu wamesoma kwa sin, lasta alaihim bimusaitir. Hili ujumbe uchukueni, ni kosa kubwa, kwa sababu hii misahafu ukifuata mfano msahafu wa India na baadhi ya nchi nyingine, wanakuandikia pale chini, wanatia kisini kidogo, alafu katika kanuni zao wanakuambia kwamba kusoma kwa wasadi ni adhhar au aqwa. Hili hawajalipambanua, lakini kama utafuata misahafu ya sasa hivi yote iliyokuja, hichi kisini hakitiwi, kwa sababu aliyesoma kwa sin peke yake ni Imamu Hisham katika vira 10 ambavyo ni sahihi, qiraa cha Hishamu Ibn Amir kupitia riwaya ya Imamu Hisham, huyu ndio kasoma lasta alaihim bimusaitir. Kwa hiyo Imamu Hafsi hajasoma hii, kwa atakayesoma kupitia sin lasta alaihim bimusaitir, basi kamzulia Muhammad kupitia riwaya gani? Hafsi. Na wengi wetu Hafsi ndio wanasoma soma. Kwa hiyo riwaya ya Hafsi wanasoma kwa sadi, hakuna khilafu, lasta alaihim bimusaitir, lakini atakayesoma kwa sin hapa hatujapata riwaya hiyo. Kwa wale ambao wamesomesha Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia riwaya zote, isipokuwa qiraa cha Ibn Amir, riwaya ya Imam Hisham ndio amesoma lasta alaihim bimusaitir. Huu ulikuwa ni ujumbe tu ufikishwe na kuweza kufahamishwa wenzetu kwa utaratibu. Bila shaka Waislamu tumemsikia khatibu anachokizungumza. Masala yako wazi, hayahitaji mjadala wala kuweka wazi, kwa sababu mara nyingi ukiweka wazi kitu ambacho kiko wazi utazidi kuwazonga watu. Jamii ilivyo iko vibaya kabisa. Jamii hivi sasa kuiga kwao wanaiga mila za kimagharibi. Hatopita Muislamu kavaa vizuri akaigwa, hatopita shekhe kavaa vizuri akaigwa, anaiga yule ambaye anatembea utupu. Hapa ndiyo ummati Muhammad wamefikia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika yale ambayo yaliyotangulia kwa mitume waliopita, basi kama huna sitaha ya Mola wako fanya utakalo. Kama humstahi Mola wako wewe fanya utakalo. Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu, nidhamu hiyo katupangia mimi na wewe, kwa hiyo lazima tuifuate. Tusipowafuata ya Muhammad, tumfuate nani? Hawa wanatupeleka katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu anatuambia wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, msiwafanyie nguzo, manake msiwegemee wale ambao wamedhulumu nafsi zao wakatena na mila Muhammad, mtaingia motoni. Au haupo moto jamani? Na wengi wetu hatuna yakini kwamba inafika siku unakufa halafu unafufuliwa eti urejeshwe kama ulivyokuwa na utiwe motoni. Kwanza huuliza hawa watu wa motoni wana kima gani? Wanaambiwa jitu kubwa hilo, sijui sila 60 siku refu 40 upana. Unaanza kujishangalia, ah, hivi nilivyo kweli? Haiwezekani. Kwa hivi ndio tulivyo katika mila zetu au katika itikadi zetu. Itikadi yetu tunachokitakidi kwamba kuna malipo hapa duniani tu, kwa sababu unafanya kazi alafu tajiri afanya kazi anakulipa, lakini ya Mwenyezi Mungu tangu ambapo hujazaliwa na babu yako na mwingine anakuhadithia tu kuna kitu kinaitwa thawabu. Nani kaichukua kaja nao msikitini thawabu? Hajapata kuonekana mtu. Hapo ndipo mila zetu na itikadi inatuondosha huko na kusema hizi ni mila au ni maneno, ni vitu vya watu maalum, lakini usahihi hauko hivyo. Ndugu yangu Muislamu, hili lipo kama ilivyokuwa umezaliwa siku ya kuzaliwa hujui, ukafikia umri mpaka miaka 12 13 hujifahamu miskini, unajikutia sasa hivi. Nikwambie, hebu toa historia ya utoto wako, utasemaje? Huwezi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba kwenda kijiji fulani. Kufika kule katika kuwateka watu, akaja akatekwa dada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufungwa minyororo, akasema sitaki msinifunge, mimi ni dada wa Muhammad. Akapelekwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe Muhammad, mimi ni dada yako. Mtume akamwambia, hebu nipe alama. Akaambia, katika utoto wako nilikubeba siku moja ukaja ukanitafuna mgongoni, angalia alama ipo. Sallu ala Muhammad. Hasa kuonesha wazi, ndugu wangu Muislamu, utoto wako hufahamu. Kwa lazima tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, kama kuambizana ndiko huko, kufahamu na kuto kufahamu ni hiari yako. Pia sikutoi shaka, elewa kwa Mwenyezi Mungu kaumba viumbe viwili, kuna kiumbe moto, kiumbe pepo. Ehe, moto aingie nani?
Akumbi ni sisi. Sasa imma shakiran wa imma kafur, utajichagulia mwenyewe. Wa hadainahu najdain falaqtahama alaqaba. Kwa hiyo mimi sina makubwa isipokuwa nitafikia hapa. Chengine tu, kuna wenzetu wengine wana shida ngumu sana na matatizo mazito sana, kwa hiyo hatuna pesa za kuweza kuwatatulia, bali tu tutapelekea dua, na wagonjwa nao tuwapeleke dua, waliotangulia mbele ya haki tuwapelekee dua, ili iwe ni alama kwamba na sisi tupo, tukifariki tupate watu warithi wa kuweza kulifanya hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin, wale ambao wameamini halafu wakafuatwa na wale watoto wao katika imani, tutawakutanisha siku ya Kiyama. Omba dua, waombee waliotangulia, usiwe na shaka na hilo. Mwenye shaka kwamba ukimwambia dua mtu ambaye katangulia haifiki, si sahihi. Ukimwombea dua inamfika kama alivyokuwa ukilala unapata ndoto babu yako kafariki miaka 10, anakuja ndani ya usingizi wako. Ilikuwaje? Pinga na hilo basi. Hebu pinga wote usingizini. Subutu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuombee dua aliyotangulia. Mwenyezi Mungu na sisi ataturehemu. Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Huu ni ushahidi tosha. Wale ambao walikuja baada ya wenzao washatangulia, wanachokisema rabbana ighfir lana, tusamee sisi Mwenyezi Mungu, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametangulia katika huu Uislamu. Kwa hiyo sina makubwa isipokuwa tusomeni kul wallahu alam nashrah moja, kul wallahu tatu, tumswalie mtume mara 10, ili iwe ni sababu ya shufaa. Wenye shida Mwenyezi Mungu atatue shida zao, na wale ambao hawajaingia katika shida Mwenyezi Mungu anusuru wasifike katika shida. Al-Fatiha.